Ni wawakilishi wa wadi 26 kati ya 41 wanaolengwa na tume ya kukabiliana na ufisadi nchini ambao tayari wamekamatwa na kushtakiwa hii leo kwa tuhuma za ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka. Taarifa zikichipuka kwamba spika wa bunge la kaunti hiyo David Sifuna na karani Ainea Indakwa waliongoza kundi la waheshimiwa hawa ambao inakisiwa walichota fedha kutoka hazina ya umma katika kisa ambapo inadaiwa walisafiri jijini Nairobi kuupokea mwili wa mmoja wao marehemu Ronald Matongolo mnamo mwaka 2014, tukio ambalo halikuwahi kutendeka. Katika sakata hiyo kila mmoja akijinyakulia na kupokea shilingi 47,000.
The Director of Public Prosecution, of course, reviewed our inquiry file, and he established or he concurred that there was sufficient evidence to charge the said persons with a total of 40 counts.
Hatua hii ikiafikiwa baada ya makachero kutoka tume ya ufisadi na maadili nchini kufanya uchunguzi na kuthibitisha kwamba tofauti na madai kuwa mwili wa marehemu ulikuwa bado Nairobi, tayari mwili huo ulikuwa umesafirishwa hadi Kitale katika tarehe ambayo inadaiwa wawakilishi hao walisafiri kuelekea Nairobi. Makori Ongechi, Citizen Nipashe,